Ebane mpendwa mtazamaji na msikilizaji, hii ni KC1 na leo hii tunakuletea mapya yanayokwenda kuibuka kambini Nyarugusu. Kijana anasakwa na polisi, lazima atafutwe. Inasemekana kwa makubwa amekwenda kuyafanya, kuzushia na kuandika kitu kisichokuwa halali na kuposti. Jamaa anaendelea kusakwa kambini Nyarugusu. Ni kijana mdogo sana, miaka 17 haijamtupa, aiza 18 20. Lakini ameingia katika kashfa na skendo na kuwa wanted, ambaye anasakwa muda wote kwa sababu ya taarifa za uzushi za kuamrisha watu kwamba siku fulani kutakuwepo na hotuba hii, aidha karatasi hii inasema kwamba hakutokuwa kazi, hakuna kufungua ofisi yoyote ile, hamna mtu kuonekana barabarani, hamna mtu kufanya kazi yoyote ile, na akatumia kuposti. Kitendo hicho kinakuja kuidhihaki serikali na kuonyesha kwamba imeongelewa tofauti na taarifa hiyo sio halali. Hivyo inasemekana kwamba anasakwa Nyarugusu. Huyu ni wanted ambaye anaendelea kusakwa muda wote. Muda wote unakwenda kujua, utakwenda kuyajua mengi toka chaneli yetu ya KC1 ambayo ikitokea ngazi ya Marekani USA, ndiko ambako taarifa hizi zimefika na zimetengenezwa na KC1. Moja kwa moja inaratibu na kutoa taarifa za halali kusema kwamba kijana anasakwa kwa kile alichokwenda kuongea cha uzushi kisichokuwa halali. Wewe mtazamaji na msikilizaji, inakatazwa masuala ya serikali wewe mtu binafsi kuyaingilia na kuposti kitu kisichoongelewa na kitu ambacho hakijawekwa kwa ukweli. Ni masuala ambayo yatayakuta wengi na yataendelea kuwasibu wengi. Sababu ya kupenda mitandao, kutafuta umaarufu usiokuwa na nafasi, unakwenda kuingilia masuala ambayo serikali haijaongea. Ni lazima ahukumiwe, ni lazima ashughulikiwe kama atakuwa amepatikana na kosa hili. Subscribe na kucomment na kushare link.